Poa kabisa.
Safi vipi?
Kwema.
Safi, niambie.
Simba Day umeshindwa kupata jezi mpya, kitu gani labda changamoto ambayo ime
Simba Day kwamba kila mtu anajua kwamba Simba Day tunafanya nini na tumekuja wote wajua kwamba washabiki wa Simba tumeshafika, tujue tunafanya kitu gani tuweze kufanya kitu hicho. Naamini kwamba wazi kila mtu anajua leo tunafanya nini, si ndio? Kwamba tumefika, tunataka tujue wachezaji wetu wageni ni nani na nani ili tuweze kujua tunafanya kitu gani. Lakini Simba iko juu zaidi kwa sababu tushafika level fulani, kwamba nataka tujue leo tunaona kitu gani wachezaji waliofika hapa, tujue tunafanya nini. Au wewe unasema unashauri nini?
Mpaka sasa saa 8:30 hakuna watu ambao wanaingia, manake uwanja ni full house. Unalizungumziaje hili mpaka muda huu mashabiki wote wa Simba wameshaingia uwanjani?
Yaani mpaka unaona kwamba uwanja umeshafika mwisho, umejaa, ina maana kwamba Simba wako pamoja na washabiki wao. Ina maana kwamba Simba inapendwa kuliko unavyofikiri, kwa sababu ishafika nusu na imeshajua inafanya kitu gani, kwamba mpaka tumefika hapa, ina maana washabiki wote wa Simba wanaelewa kwamba Simba inafanya nini na imefikia hatua gani.
Unazungumziaje utofauti kati ya tamasha hili la Simba Day pamoja na lile la Yanga?
Ina maana utofauti wa Simba Day na Yanga, wewe mwenyewe unaona kwamba sasa mpaka dakika sasa hivi uwanja umeshajaa, kwamba ina maana washabiki wa Simba wako vizuri kuliko washabiki wa Yanga. Sawa, ina maana tunaelewa timu yetu inaenda wapi na tunafanya nini, na ndio maana tumefika wote mpaka uwanja umejaa, tunajua tunafanya kitu gani, mpaka tiketi hakuna, kwamba tunaipenda timu yetu na tuko lazi kuangalia TV sehemu pembeni yote tofauti.
Yanga wajifunze nini kutoka kwa Simba?
Yanga atakuwa wajifunze kwamba timu inapendwa na leo atakuwa nao wajue wanafanya kitu gani ili wajue tunafanya kitu gani, kwa sababu timu kama inapendwa na takiwa ujue wanafanya kitu gani na wanafanya nini, si umeelewa? Kwamba kama tumeweza ushabiki wa Simba leo tumevaa jezi yetu, tunataka kuangalia simu yetu kwamba tumejaa uwanja au tujaa uwanja, kwamba tunaipenda timu yetu.
Kuna kitu chochote ambacho Simba inapaswa kujifunza kwa Yanga hata kama ni kidogo?
Kwa kuweza kusifa kwa Yanga tuweze kujifunza, kwa sababu Simba timu ni timu kubwa sana Yanga. Huwezi kushika simu na Yanga kwa sababu Yanga haijajaa uwanja, Simba tumejaa uwanja na mpaka dakika sasa hivi tiketi zimejaa. Mpaka sasa hivi mimi ninavyokuambia ni dakika 15 kuna washabiki watakaoingia uwanjani. Tiketi hakuna. Tunafanyaje?
Na mashabiki wa Simba kwa nini wengi wameshindwa kununua tiketi kwa wakati, na muda huu ulivyofika tiketi baada ya kuisha malalamiko yamekuwa mengi?
Sio kama wachezaji wameshindwa kununua tiketi kwa wakati, isipokuwa wananchi wamenunua kununua tiketi kwa wakati. Ina maana washabiki walishindwa ku procedure opportunity kwamba wako tayari kuangalia timu yao, isipokuwa walichelewa kulipa, lakini uwanja ulishajaa, na mpaka tumekuja tayari uwanja umeshajaa. Tuko tayari kujua timu yetu inafanya nini.
Utofauti wa tamasha hili na lile la ambalo walilifanya wananchi uko wapi?
Utofauti upo, nadhani mwenyewe umeona kwamba kuna watu wako nje tiketi hawana, na kuna watu wameshafika hapa bado mpaka dakika sasa hivi hawajajua wanaingia vipi, tiketi zishajaa. Sasa je, ina maana timu ya Simba iko juu kuliko watu wengine, kwa sababu mpaka watu washabiki wanakuja, ina maana hakuna tiketi. Sasa je, wanapenda timu yao wapendi timu yao?
Wanaipenda.
Sasa kama wanapenda, kwa nini tiketi zimeisha? Ina maana wako tayari kuangalia hata utofauti yoyote nje pembeni kuangalia TV, isipokuwa wamekuja kwenye uwanja wao ili wajue timu yao ya Simba wanafanya nini.
Mchezaji gani ulitamani kumuona leo akiicheza?
Mimi naamini tulivyosajili kwamba wote wako tayari kujua tunafanya nini. Umeelewa? Ndio maana wananchi wote wa Simba wamekuja kuangalia wachezaji gani wageni wamekuja, wanataka kufanya nini.
Unamwambiaje Robertinho?
Robertinho yuko vizuri, kama aliweza kuchagua, anataka kujua wachezaji wako sahihi, wapi hawako sahihi. Wote tunataka tujue kwamba tumekuja tujue Robertinho amefanya nini na tunataka tufanye nini.
Kuelekea ngao ya jamii, unadhani mechi ya leo inaweza ikatoa mwelekeo wa ngao ya jamii kuchukua ngao ya jamii?
Niko sahihi, isipokuwa tuna mawazo ya ngao ya jamii. Sisi tuna mawazo ya kufanya mambo makubwa mbeleni. Ngao ya jamii ni ligi ya NBC ambayo iko Tanzania, isipokuwa tuna mawazo ya kufanya makubwa zaidi, sio haya tuko nayo sasa hivi.
Tumalize, unawaambiaje mashabiki wa Simba Sports Club?
Mashabiki wa Simba Sports Club, tumekuja kwa usimamo zaidi, na mimi mwenyewe Simba Sports Club nimekuja kujua timu yangu inafanya nini na tunataka kufanya nini, ili tusiwe wapuuzi kuliko wapumbavu wengine. Sasa tufanye kitu ambacho kiko sahihi ili tujue tunaenda wapi.
Tunashukuru na tukutakie siku njema.
Asante mkuu, nashukuru kwa hilo, isipokuwa Simba timu moja, nguvu moja, tunataka tujue timu yetu leo tunakuja tuiangalie inafanya nini na tunataka tufanye nini, isipokuwa kocha ndio ana majibu sahihi, isipokuwa tufanye nini. Yanga timu iko imara, isipokuwa na sisi tunataka tujue tunafanya nini.
Asante sana.
Asante mkuu.